Nichukue nafasi hii kumshukuru kamishna wetu, Kamishna Lyimo, kitengo cha madawa ya kulevya Tanzania. Kiukweli kabisa kamishna alikuwa na nia nzuri sana ya kuokoa kizazi chetu. Kizazi chetu kina Tanzania imebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa na kutangaza utamaduni ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini vipaji hivi lazima tuhakikishe vinaenda na nidhamu, utamaduni, vikiwa na hali na afya njema. Afya njema inapatikana kwa kuwa msanii mwenyewe akijitambua. Tunajua wasanii wengi, na ni jambo ambalo halifichiki, ni ukweli. Inawezekana bila kupata steam mtu apande kwenye stage, bila kupata steam mtu achezi mpira, bila kupata steam mtu haonekani mwenye muonekano anataka steam. Na steam imegawanyika katika hatua mbalimbali. Kuna steam nyingine ya unga, kuna steam nyingine ya madawa ya kulevya, hapa tunasema unga, na kuna steam ya msuba wenyewe watoto wa mjini wanaita msuba ya bangi, lakini kuna steam hata ya pombe kali. Lakini hivi vyote vinanyong'onyesha kipaji, hivi vyote vinamharibu msanii wetu kutokuwa na kipaji cha kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kamishna, kwa kweli, kwa dhati kabisa mimi nikushukuru leo. Kiukweli kabisa umeonyesha dhahiri unawapenda wasanii wa Tanzania. Umeonyesha dhahiri nia yako ni kuhakikisha msanii wa Tanzania anafanya sanaa yake kwenye mazingira yenye afya bora. Lakini kikubwa zaidi nasema yajayo yanafurahisha, ni msanii mwenyewe kujitambua, na kamishna kanielezea hapa jambo jema ambalo mimi kwangu nimelifurahia kwamba yeye ni mpenda sanaa na alikuwa anaipenda na enzi zake alikuwa balaa, lakini alijilinda na ndio maana mpaka leo kafika hapa kwenye ndoto yake. Na si wasanii lazima tujilinde mpaka tutimize ndoto yetu kwenye sanaa. Sanaa ni ajira kama ilivyokuwa ajira nyingine. Kwa hiyo ajira yoyote inalindwa kwa njia yoyote ili ufike malengo. Asante sana kamishna. Niwaombe wasanii wenzangu tumuunge mkono kamishna wetu Lyimo kwa juhudi za kuhakikisha msanii wa Tanzania havuti unga, havuti bangi, anafanya sanaa yake kwenye weledi mkubwa kusaidia familia yake, lakini vile vile kupeperusha bendera ya Tanzania. Asante sana.